Kama haujaangalia part 1 hadi part 7 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu hii tamu kinyama. Basi muda ule baada ya Mayo kusema kwamba Jaden lazima aende polisi, Dr. Lee akaondoka pale. Lakini pia kichwani mwake mawazo yakawa yanamjia kwa sababu mtoto wake ameambiwa inabidi ahamishwe shule, apelekwe shule ya watu wenye ulemavu kwa sababu dogo akili yake inakuwa slow sana. Na ndio maana Dr. Lee alikuwa ameinvest muda wake mwingi sana kwenye zile research za nani, za Director Choi, ili naye ikifanikiwa kwamba wanafanyaje ili naye mtoto wake awe amesaidika na kuponywa tatizo lake la kutokukua kiakili, mwili mkubwa lakini akili kisoda. Sasa kule polisi bwana, kukatokea vurugu kubwa sana kwa sababu wakawa wamekuja polisi wengine ambao wamepewa wao ndio watakaosimamia hii kesi kuanzia sasa, kama ambavyo afande wetu yule aliambiwa. Lakini afande akana goma kwa sababu jamaa walikuwa wanataka nini, document zote zinazohusiana na hiyo kesi. Wakaanza kukusanya madocument pale. Jamaa ikabidi aanze kumind, yeye na timu yake wakaanza kumind pale na kukataa. Lakini muda huo kiongozi wao akawa ametokea pale, akawaweka chini na kukaa nao na kuwaeleza kwamba inatakiwa hiyo kesi ihamishwe. Lakini Mwamba akasema kwamba hapana kiongozi, kwa sababu mimi nimepata details nyingi sana za hii kesi. Hata juzi nimeshakwambia na wewe umeona nilikotoka, nimekuja na watu ambao nimewafunga humo ndani. Walikuwa na hela nyingi sana ambazo walikuwa wanataka kutulipa ili tu kuficha kile ambacho walikuwa wamekitangaza kwamba Rohi amefanyaje, amefariki, kwa sababu Rohi alitaka kuwa exposed kwamba hajafariki. Na akaendelea kusema kwamba Bwana Mayo ndiye aliyetusaidia kuripoti hilo jambo na ameahidi kwamba atamleta Rohi hapa pale tu ambapo mtoto wake atafanyiwa upasuaji siku ya kesho. Sasa baada ya kuelewana na kiongozi wake, kiongozi wake akamwambia, ninakupa siku ya leo, usipowaleta hapa ndani Bwana Mayo pamoja na Rohi, basi andika kabisa barua yako ya kuacha kazi. Lakini pale bwana kituoni, ghafla wale jamaa wakawa wamefunguliwa, yani wale vijana wote wa bwana Jaden wakawa wameachiliwa. Na baadaye tunamuona Bwana Mayo ameazima simu ya mtu mwingine na kumpigia mkewe na kumweleza mkewe, tafadhali naomba uende hospitalini, mtoto anafanyiwa upasuaji siku ya leo. Mkewe akasema sawa, nitaenda kwa sababu leo ni siku ya muhimu sana kwa mwanangu, hata nisipoenda na mimi sitakuwa na amani. Sasa bwana Jaden akawa amechukuliwa na bwana Mayo, wakawa wanaondoka wote kwenda kule hospitalini. Lakini ukiwa kwenye gari, Rohi akamwambia mwanasheria kwamba tafadhali naomba mnunulie suti, nataka baba yangu bwana Mayo apige suti ili anavyoenda kumwangalia mwanae, mtoto wake aone baba yake akiwa amependeza sana. Sasa alivyoenda kwenye duka la suti bwana, kati anajaribu suti pale, muuzaji pale akawa ameogopa sana kumuona mshikaji akiwa na huyu mtoto, kwa sababu alikuwa anatafutwa na habari zao zilikuwa kila kona ya Korea. Ikabidi waanze kumuelezea kwamba usiogope bwana, sisi tunaenda kujisalimisha leo. Yule mwanamke mpaka akanaogopa mpaka akakaa chini. Sasa Dr. Lee naye alikuwa ameenda hospitalini kuendelea na majukumu yake siku inayofuata. Na alipofika alishangaa kuona yule jamaa yule bodyguard wa Jaden amekuja amemshika mtoto wake. Akamwambia kwamba naomba uniambie wako wapi hao, wapigie simu waambie waje haraka, otherwise moto utauona. Sasa bwana Dr. Lee akachukua simu na kumpigia nani? Mwanasheria. Mwanasheria alipopokea alijua ni simu ya Dr. Lee. Dr. Lee akauliza mko wapi? Wakasema tuko sehemu fulani tunapiga msosi kwenye mgahawa. Oya, kumbe lile jamaa lilikuwa linasikiliza pale. Wakawa wameandika kwenye karatasi ile address ambao wapo washikaji wanakula pale. Likachukua likamwacha dokta na mtoto wake likaenda huko. Sasa upande wa pili Rohi akawa anawaambia kwamba ni kiasi gani yeye atamiliki mabilioni ya mapesa ambayo atamiliki kwenye nini? Kwenye mahali za baba yake. Kitu ambacho kikamfanya Bwana Mayo ashituke sana kusikia pesa zote zile. Na Rohi akasema, ehe baba, wewe unataka nikupe shilingi ngapi kama pesa ya kukushukuru? Mshikaji akasema mimi nataka milioni 50 tu. Hizo milioni 50 ni kwa ajili ya kuhakikisha mtoto wangu anapona, sihitaji kingine. Lakini muda huo wakati wanaongea sasa pale, mwanasheria tena akatoa email nyingine ambayo ilionyesha baba yake Rohi alikuwa na cryptocurrency nyingi sana huko Singapore. Upande wa pili sasa, afande pamoja na timu yake wakawa wanajiorganize pale, wanaenda hospitalini kwenda kuangalia operation ya mtoto wake Bwana Mayo, na ikikamilika hiyo operation wamchukue Bwana Mayo, kwa sababu alitegemea Bwana Mayo angejisalimisha kama vile ambavyo alikuwa amesema. Lakini sasa upande wa pili lile jamaa sasa bandidu letu Jambaka akawa ameenda sehemu fulani hivi parking, akamkuta Jaden akiwa ndani ya gari amefungwa fungwa kila kona. Jamaa akafungua ile gari na kufungua buti. Sasa huyu mshikaji kumbe alikuwa anafanya kazi kwa mtu mwingine pia, kwa sababu akamwekea telo pale bastola nani Jaden na kumpa simu aongee na bosi wake, sasa bosi kubwa, ambaye huyo bosi kubwa akamwambia Jaden, oya, hakikisha ninapata hizo document za experiment ya nani, ya Director Choi haraka iwezekanavyo, na ufanye haraka kabla Warasha hawajafika. Lakini pia yule jamaa, yani boss kubwa, akamwambia pia na huyo mtoto ninamhitaji pia haraka iwezekanavyo. Lakini Jaden akasema kwamba tukipata zile document huyu mtoto hatuna shida naye tena, kwa sababu tutakuwa tumepata kila kitu tunachokihitaji. Lakini yule jamaa akasisitiza kwamba huyo mtoto atatusaidia sana, tunamhitaji kwa sababu yeye ndiye mtoto wa kwanza kutumiwa kwenye hizo research. Sasa muda huo ilikuwa tayari wakati wa kwenda kumfanyia upasuaji Hiei, mtoto wa Mayo, na kulikuwa kuna uangalizi mkubwa sana wa polisi pale. Sasa muda huo pia Bwana Mayo akawa ametokea, naye alivyotoka pale akawa anaenda kuchukua nini, mdoli, ili ampelekee mtoto wake atakapoamka akutane na mdoli bwana. Sasa Rohi alikuwa na mwanasheria bwana, na kumwambia mwanasheria kwamba sijui kwa nini sikumbuki kitu chochote tangia siku ile wazazi wangu wamefanyaje, wameuliwa, lakini nakumbuka vitu vingi sana ambavyo vilitokea siku ile. Ghafla muda huo huo Rohi akaanza kuumwa kichwa cha ghafla sana, na muda huo huo bwana lile jamaa likali limetokea akamchoma kisu mwanasheria yule. Na Bwana Mayo alikuwa yuko nje anawasubiri akiwa ameshika nini yale matedi bea yale mamidoli makubwa. Akawa ameogopa sana kwa sababu muda ulikuwa umeenda sana, jamaa hawatoki. Alipofika kule chini akamuona lile jamaa linampa dawa nani, Rohi, ili azimie, na jamaa akawa anambeba anaondoka naye. Na hapo Bwana Mayo akawa amemuona mwanasheria akiwa ameumizwa sana na yuko chini, akapiga simu emergency kwa ajili ya kuomba msaada. Jamaa akaanza kumtafuta Rohi, lakini lile lishikaji likaja na gari likataka kumgonga bwana. Na Jaden akatoa bastola na kutaka kuanza kumpiga risasi nani, Bwana Mayo, lakini akashindwa bwana. Akashuka kwenye gari na kuanza kumtafuta. Akati amefika kule, ghafla akamkuta Mayo ambaye akawa amemataki vibaya jamaa, akavunja mkono wa nani, wa Jaden. Lakini muda huo lile jamaa likali limetokea bwana, likataka kumtia kisu tena Bwana Mayo, likali limemwangusha chini bwana. Lakini muda huo sasa, wakati jamaa wanataka kummaliza kabisa Mayo, wakasikia sauti ya ambulance, ikabidi wakimbie kuingia kwenye gari. Wakaanza kukimbia wakiwa na Rohi. Oya, ilikuwa ni noma sana yani. Lakini sasa upande wa pili kule hospitalini, afande pamoja na ex-wife wa mshikaji wakawa wanasubiria kupata habari kutoka kwa daktari sasa. Na madaktari, jopo la madaktari kali limetoka pale na kusema kwamba upasuaji umeenda vizuri kabisa. Na afande akamuuliza ex-wife kwamba vipi, mumeo amekupigia? Akasema ndio amenipigia, na ameuliza upasuaji umeendaje. Sasa afande akachukua ile namba na kuanza kuipiga ambayo ex-wife na mumeo walikuwa wanawasiliana nao. Na akawa amejua kwamba mwanasheria amekuwa yuko amelazwa hospitalini. Lakini upande wa pili Bwana Jaden pamoja na yule Jambaka wakawa wamefanikiwa kumchukua nani, Rohi, na kwenda kumhifadhi kwenye ile nyumba tena. Na lengo lao lilikuwa ni kwenda kumkabidhi huyu mtoto kwa Warusi. Bwana we, polisi kikawa kimbembe kwa sababu hawajamkamata mshikaji na hali imekuwa mbaya kwao kwa sababu bosi wao aliwapa siku moja tu. Na siku imeisha hawajamkamata mshikaji, na kesho ndo kuna kikao, hawaelewi wafanyeje. Lakini ex-wife alipofika nyumbani kwake alishangaa kuona damu, na baadaye alivyoingia ndani akamkuta Bwana Mayo amejihifadhi kule. Na pale akaanza kumsaidia vizuri na kumwambia kwamba operation ya mtoto wetu imeenda vizuri kabisa. Lakini Bwana Mayo aliumia sana sana kwa sababu Rohi alikuwa ametekwa tena na wale jamaa. Akasema kwamba nilikuwa nina mpango kwenda polisi na kusalenda kila kitu pale tu ambapo operation ya mtoto wangu ingekuwa imemalizika. Lakini ex-wife akamwambia usijali, kesho unatakiwa ukasalende tu na mimi nitakusindikiza uende ukamuone mwanao kwa mara ya mwisho. Lakini jamaa akamuuliza ex-wife wake, ulikuwa na mahusiano gani na yule engineer aliyewaua wazazi wa Rohi? Akasema yule mtu bwana ndiye aliyesababisha mimi kupata ili kovu shingoni mwangu. Lakini ex-wife akaendelea kumsisitiza jamaa kwamba sikiliza, na kuomba uende ukamwangalie mtoto siku ya kesho, lakini pia usalende kwa nani? Kwa polisi, yani ukajikamatishe. Lakini Bwana Mayo akasema hapana, kitu cha kwanza cha muhimu inabidi nimtafute Rohi kwanza. Lakini afande akaamua asipumzike kabisa usiku ule, akaendelea kufanya investigation. Sasa akaenda kule nyumbani kwa Director Choi.
Na kuanza kuangalia vitu vilivyotokea pale. Na hapa kama amegundua kitu ambacho kilikuwa nyuma ya nini, ya makabati. Na alivyoingia kule alishangaa kuona kuna document nyingi sana. Na afande akaamua kuchukua document nyingi sana kwenye box ambazo zilimuhusu Rohi. Akazichukua zile na kwenda kwenye hospitali ya taifa na kumkuta rafiki yake kule ambaye akawa anamsaidia kuanza kuzianalyze, kuziangalia zile document. Sasa bwana, upande wa pili bwana Mayo alivyoamka akakutana na noti imeandikwa na mkewe kwamba nenda hospitalini. Sasa jamaa alivyoamka akawa anachukua bandages ili afanyeje, ajifunge kwenye vile vidonda vyake, lakini zikawa zimeanguka vitu vyote ambavyo vilikuwa kwenye ile box. Ile anashuka chini akawa ameona nini, hard drive ambayo ilikuwa imejaa footages, yani videos za nyumbani kwa director nani, kwa director Choi bwana. Na hizo zilikuwa zimekusanywa kwa ajili ya siku ile ya nini, ya mauaji bwana. Sasa bwana, kule kwa afande akaanza kupewa taarifa na yule daktari rafiki yake, akasema kwanza hizi document ni document za Chairman Choi, yani baba yake Director Choi, ambazo alikuwa anafanya research, na hii research ilikuwa ni kuangalia ukuaji wa ubongo na kuusaidia ubongo ukue zaidi, sasa kwa watoto. Na alikuwa amemuadapti yule ex-wife wa jamaa, na akaanza kumtumia yule kama experiment zake, kwa sababu Director Choi yeye alikuwa adapted sasa na nani, na Chairman Choi, na alimwadapt yeye kwa sababu dogo alikuwa na akili za juu sana. Yani Director Choi alikuwa na IQ ya 152. Na akaendelea kwamba watu wengi walimkataza sana Chairman Choi kufanya zile research, lakini Director Choi alivyokuja kuendelea nazo alikuwa anamfanyia nani, Rohi, na inaonekana aliacha karibu miaka miwili baadaye sasa, na hizo document akawa amezihifadhi ambazo zikawa zinatafutwa sana, na ndio maana yeye aliuliwa, nadhani ndio maana hata huyu mtoto alitekwa. Lakini kabla ya Haiyan, yani mke wa mshikaji Chairman Choi, kuna mtoto mwingine ambaye alimuadapt, yani Mayan Jan, kwa sababu zile document ndo zinavyoonyesha hivi. So kiukweli kweli bwana Mayo Jang, yani Mayo yule yule ambaye tunamtafuta sisi, ndugu yetu wa damu, alikuwa ndiye mtoto wa kwanza kuwa adopted na nani, na Chairman Choi, kutoka kwenye kile kituo cha watoto yatima. Lakini bwana, walipofika pale nyumbani kwa Chairman Choi, ghafla wakashtuka kumuona mtoto akiwa amejificha kwenye buti, msichana. Na huyu msichana alikuwa ametoka kwenye kile kile kituo cha watoto yatima, kwa sababu huyu mtoto naye alikuwa anataka kuwa adopted, alikuwa amechoka maisha ya kuishi kwenye nini, kwenye kile kituo cha watoto yatima. Lakini sasa Chairman Choi akaanza kumrudisha yule mtoto kule wapi alikotoka, yani kwenye kituo cha watoto yatima. Lakini dogo akapiga magoti na kuomba msamaha, anaomba asaidiwe asirudi kule. Basi wakamruhusu naye wakamuingiza ndani na akaishi na watoto wote wawili. Na Haiyan alikuwa na akili sana, na akawa anajaribu kumconvince bwana Mayo kwamba yeye ndiye anayetakiwa kuwa adopted pale kwenye ile familia. Lakini Chairman Choi akasema kwamba nitaadapt mtoto mmoja tu kati yenu. So akawa anawapa test za kupima akili zao, nani mwenye akili zaidi ya mwenzie. So akaweka timer pale na kuanza kuwaacha wale madogo, yeye akatoka nje. Lakini bwana, baada ya nanilii ya kumaliza testi zao wale watoto wakawa wamebadilishana, yani mwanamke akachukua test ya mwanaume bwana, na baadaye tukagundua kwamba mwanaume akaonekana amefeli ile testi, na bwana Mayo alifanya vile ili yule dem sasa abaki pale, yeye arudishwe kwenye kituo cha watoto yatima, na wakafanya hivyo wakamrudisha kweli. Lakini baadaye bwana Mayo akiwa amekaa nyumbani kwa mkewe akapokea simu, amepigiwa video call na wife wake akamuonyesha mtoto wake kwamba bado amelala, hajaamka. Akawa anamwambia tafadhali naomba uje haraka umuone mtoto na wewe ufanyeje, uweze tu kusalenda, mambo haya yaishe. Muda huo sasa bwana Mayo akawa analia na akamwambia wife wake naomba nikuone. Alivyomwangalia akasema tafadhali kuna kitu nataka nikiangalie kwanza, alafu ndio nitaamua. Bwana we, sasa bwana Jaden akawa ameenda hospitalini kule akiwa na bandage mkononi na kwenda kufungwa bandage nyingine. Akamwambia daktari kwamba sikiliza, akampa flash drive ambayo ndani yake kulikuwa kuna bitcoins, yani hizi currency za mtandaoni za kidigitali za milioni 10. Na akamwambia kuanzia leo nakupa hii na uache kabisa kufanya hizi research na hatutaki kukuona. Lakini Dr. Lee akaanza kumind kwa sababu alikuwa anataka hizo research ziendelee kwa sababu ya mtoto wake. Akasema sihitaji hii USB yako, kaa nayo na hizo pesa zako, lakini mimi nataka matibabu ya mwanangu. Akaanza kufoka pale mwanamke wa watu bwana. Lakini mshikaji akachukua kisu kile cha kufanyia upasuaji akamwekea shingoni na akasema kwamba sikiliza wewe mwanamke, Rohi hatokuwepo tena South Korea na anaondoka anaenda Russia. Je, ni nini kitakachoendelea baada ya hapo? Basi usiache kuangalia episode inayofuata na usisahau kulike pamoja na kusubscribe kwenye channel yetu. Washa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa pale tunapopandisha kazi mpya.